Naona sherehe imemalizika salama. Mantete, hii ndo raha ya uchawi sasa. Naogopa kushenyentwa, lakini kwenye nyama ulikuwa furu kaa lori la mafuta. Sasa imebaki kazi moja.
Hey, yeah. Maiti ya mjomba, ya mjomba,
Hii hapa dawa, katengeneze. Sawa, umekumbuka nilivyokuelekeza?
Sawa mtaalamu. Umeniambia nihame pale nifikie kwangu kwingine.
Na ukitoka hapa twende kufika hapo hapo. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Haya, nenda.
Ndio, bwana. Tamu. Wengine kule, bwana.
Ni mtamu sana huyu mama, ni mtamu sana.
Sana.
Bala bala mkuu.
Wengine kule bwana wanashindia mlenda ugali wa mtama, sisi kutajio na nyama.
Kila siku nyama kawaida.
Bwana.
Mkuu, unaonaje ukiniongeza mkuu?
Acha shobo kijana.
Leta bwana mkuu, bwana mkuu gani ananyima wenzie, mkuu gani? Leta huo mdamu.
Hudhuria vikao na hamu ya kushenyentwa eh?
Weka damu bwana.
Kijana.
Bwana. Nimeshiba.
Naona sherehe imemalizika salama. Mantete, hii ndo raha ya uchawi sasa. Naogopa kushenyentwa, lakini kwenye nyama ulikuwa furu kaa lori la mafuta. Sasa imebaki kazi moja, inatakiwa kesho asubuhi na mapema, jogoo akiwika tu, natakiwa mpeleke harufu kwa mzee Makongoro, huo msukule unuke ndani ya kijiji ili kusudi wazike haraka. Naona sasa hivi mambo yanaendelea kwenda vizuri. Nataka hiki kijiji kicharukwe na wazike mapema. Na nielewa vijana wangu?
Ndiyo mkuu.
Mzee Kisula.
Mzee Kipala.
Aise ndugu yangu. Unatokea wapi huku kwanza?
Huku sasa nimetoka kwa mzee nani? Kwa mzee Mtundu huku.
Sawa sawa.
Nilikuwa nimeenda kumsalimia.
Habari yako ndugu yangu?
Aise safi kabisa.
Za nyumbani.
Ni nzuri.
Sawa sawa kabisa.
Za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Safi mzee Kipala.
Aise ndugu yangu, sasa hivi kamwili kananona nona bwana.
Mdogo mdogo.
Aise.
Mdogo mdogo.
Naona kale kawazo kashika kuhusu na shemeji kanapungua pungua bwana.
Bwana, hivyo hivyo. Ya dunia ya duniani yanapita.
Lakini inatakiwa bwana uoe sasa hivi kabisa ndugu yangu.
Ya duniani yanapita mzee Kipala.
Ujitahidi sasa hivi na hilo unatakiwa kabisa ujitahidi uoe ndugu yangu. Uoe kabisa.
Mzee Kipala, Unanisisitiza kuoa na wewe inatakiwa uoe.
Mimi nimeshazoea. Mama koko wana nimeshamwachaka masiku mengi bwana, mpaka nikazoea.
Sawa sawa. Sawa. Kuoa kwa mzee Sula hilo ni jambo la kawaida.
Sawa sawa.
Nitaoa tu. Ila na wewe inabidi uniletee shemeji bwana.
Wala ikibidi wana kama huku natembelea huko wana ukiona. Unaweza ukanitengenezea ndugu yangu. Siwezi nika.
Lakini kumbuka hapa kijijini kuna wanawake wengi.
Sawa kabisa.
Utapata tu, usiwaze mzee Kipala.
Lakini wewe bwana, inatakiwa kabisa ndio wewe uendelee kwa sababu miezi 6 tu ni karibu mno. Sasa hivi tu hujazoea kabisa wewe. Yaani mimi wana nimeshazoea, lakini wewe hujazoea.
Yaani
Natakiwa wana ujikaze tu ndugu yangu. Hao yameshapita wana, ni kazi ya Mungu hiyo, tutamwachia Mungu mwenyewe.
Mzee Kipala, unaweza ukasema kwamba mipango ya Mungu, lakini ni hamna. Ni wachawi kabisa. Hiki kijiji kimevurugwa sana, kimetawala ushirikina. Lakini siwezi nikasahau.
Kweli Kweli na hilo bwana. Na lenyewe bwana ni la kuacha tu hivyo.
Hayo tuachane na hayo. Tuachane na hayo.
Inatakiwa wana ujitahidi uoe.
Sawa.
Jambo la kwanza kabisa la kukushauri mimi. Oa.
Da, hii imekaaje hii? Mbona sielewi? Hivi mjomba ni mtu wa kukaa na maiti ndani? Hii inawezekanaje? Lakini kuna njia moja tu inaweza ikatusaidia. Kwa nini tusitafute mchungaji ili swala aje alikemee kabisa hapa kijijini liweze kupotea? Ya, hicho ndo cha msingi. Hamna jambo jingine. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Unajua hili swala lazima nitaliangalia kwa macho mawili.
Sawa sawa ndugu yangu.
Lazima nitalifanyia kazi.
Sawa kabisa.
Kwa sababu mimi nimeshakuwa mtu mzima. Lazima nipate mwenzi.
Kweli?
Kweli kabisa. Au unaonaje wewe?
Pesa hizi jamani.
Salama mama.
Salama, habari za nyumbani?
Ni nzuri za nyumbani.
Habari za nyumbani? Nzuri kabisa.
Ah, isee ni nzuri sana.
Safari bwana ya wapi mama? Sawa sawa mama.
Sawa sawa. Mnatoka wapi huko?
Huku kwa mjomba.
Sawa sawa.
Babu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Za huko ulikotoka? Sawa sawa.
Oh bwana, kwa mfano yani yule alikuwa anatangulia mbele. Huyo ni mwanamke anafaa kabisa kuwa wewe mzee Sula. Huyo ni mwanamke kabisa.
Ila kweli. Naona kako vizuri.
Wewe acha kabisa. Hata mimi bwana kananitamanisha kabisa. Nikashindwa tu nifanyeje.
Usije ukamtamani sasa mzee Kipala. Mimi nakujua.
Hapana, hapana.
Mimi namuoa sawa.
Siwezi kabisa.
Wewe mama. Mama. Samahani, njoo kidogo. Njoo. Hebu njoo kidogo, samahani. Samahani mama.
Bila samahani.
Unajua hata jana pale kwenye kikao nilikuja nikakuona, nimeona kama sura ngeni kabisa. Hivi unakaa kwa nani kweli?
Mimi naishi kwa mzee Mabula. Na kama siku mbili. Nimetokea mjini.
Ah. Sawa. Ningependa nikuulize swali moja. Umeolewa?
Hapana.
Unajua samani, lakini yani mimi hapa nilikuwa natafuta mwenzi wa maisha. Kwa nimekuona hapa, nimeshindwa kujizuia kabisa. Nimeona tu bora nikwambie. Mimi nataka tutengeneze maisha mimi na wewe. Ingependeza zaidi. Nakuomba lakini ombi kwako. Nimekuona yani nimekupenda sana. Wanawake wengi wamepita hapa, lakini sijawahi kuona mwanamke aliyepita hapa na kustuka moyo wangu kama hivi. Lakini bora tu niseme ukweli. Nakuomba.
Ombi lako ni sawa. Lakini kama nakuona umri kama umeenda au na mke?
Na kweli mimi sina mke. Ina maana kipindi cha nyuma lakini nilikuwa naye, lakini kwa sasa niko mwenyewe kabisa, sina mke kabisa. Nakuomba tuwe pamoja.
Kwa sasa mzee wangu hapana. Labda nipe muda kwanza nitafakari.
Basi, itakuwa muda gani sasa unipe jibu langu na mimi nijisikie amani kwamba jibu langu nimeshajibiwa?
Nipe tu kama siku mbili.
Ah, nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini naomba tubadilishane namba za simu. Mawasiliano na maanisha. Samahani lakini. Asante. Nashukuru sana. Haya, nawatakia wakati mwema sasa.
Hakuna shida mzee wangu.
Haya, sawa. Haya.
Unaonaje sasa? Kwa nakuambia mzee Sula, huyo mwanamke anafaa.
Ah, mambo sio mabaya. Mtoto wa watu hana maneno mengi. Mambo yamekaa njiani kabisa. Nashukuru bwana. Nashukuru. Kama utani vile.
Kwa sasa ndio hayo mawazo ndio menyewe.
Kama utani vile.
Nimezeeka bwana sasa hivi bwana, tuwezi tuwe tunakaa kama kitoto kitoto bwana.
Hamna shida.
Ah, mimi bwana naenda bwana.
Basi tutaonana wakati mwingine.
Haya bwana.
Hamna shida mzee Kitabu.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Oi brother. Brother. Wewe. Kaka vipi?
Ni shwari tu. Kwema.
Ah, poa. Bwana samahani. Nataka nikuulize.
Uniulize? Uniulize nini sasa?
Mimi katika hichi kijiji ni mgeni, sawa? Sasa namuulizia ndugu yangu katika hichi kijiji. Nakaa kijiji hichi hichi kabisa. Ndugu yangu huyo anaitwa mzee nani? Mzee Sula.
Yako anaitwa Mzee Sula. Mzee Sula. Sula. Mzee Sula. Okay, nimeshampata. Mzee Sula ni ndugu yako?
Ya, ni ndugu yangu.
Oh, sawa. Mzee Sula anapoishi napafahamu. Naweza nikakuelekeza.
Haya, okay, nielekeze basi.
Ndugu yangu, mimi sitoweza kufika huko unakoelekea, ila nitakuelekeza mzee Sula. Si tunaelewana? Muone ile nyumba inaonekana ya manyasi hapa. Kinyosha na hiyo njia kuna nyumba ya slope. Yaani ni slope moja. Sawa? Fika hapo. Nadhani hata yeye mwenyewe pia ana majirani, unaweza kuulizia tu kwa mzee Sula ni wapi, ilo utakuwa umeshafika hayo maeneo kwa kuamini zaidi, sawa? Unaweza tu kanyosha hiyo njia, sio mbaya.
Najuta na kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yote na mwendo vinachosha toka kuchosa. Nakomea chache tu, inatosha hata hii tosha kufanya mambo, tosha kufanya mambo. Basi najuta na kinda langu ni lenye rangi ya chungwa. Mama, habari yako?
Babali.
Salama. Mzee Sula. Mzee Sula. Mama, kuna nini? Mbona mzee mwenzangu haitikii? Mzee Sula. Basi mama, mimi naenda. Mimi naenda mama.
Mbona siamini hiki kijiji kimejaa na vingi matatizo kila kukicha, mbona hayaishi? Au ndo msemo wa watu, likitoka hili la jingine. Siamini kwa nini mi mwenzenu yalonikuta mimi. Maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, ona maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, hey, yeah. Maiti ya mjomba, ya mjomba, ya mjomba, maiti ya mjomba. Wanalazimisha mwanangu wazikwe wakati yupo hai.